Hii munyu sasa ni kali. Hii ukiweka tu kwa mboga tu. Kwanza weke tu kwa mrere. Hii ni kali sana. Hey.
WANDIAKA. Ni aje?
Mzuri sana.
Hii ni nini bwana?
Hii ni kumunyu.
Kumunyu? Kumunyu ndo vitu gani za uchawi ama nini hizi?
Unajua wewe ni pastor, huwezi jua kumunyu inafanya kazi gani. Hii kumunyu anaekanga kwa mboga ya kunde, mrere na sikubi. Unaona? Sikubi sasa.
Hii hapana bana. Mimi siwezi kula anyway. Sasa mimi sijakuja hapa juu ya hizi vitu. Unajua mimi ni mgeni hii area, nimenunua hapa na nimejenga. Niko na kwangu. Shida ni miwa yako. Miwa yako mimi njusi bana zinamaliza kuku zangu. Na nimekupea notice, nimeenda hata kwa mkasa. Miwa yako utoe hapo. Hiyo miwa njusi kuku zangu zinapotea kila siku.
Na sasa waje nikuulize kijana. Wewe ni mgeni kwa hii area. Wakati ulikuwa unanunua hiyo shamba yako, hizo miwa zangu zilikuwa. Umenisikia? Wewe hizo miwa umezipata hapo. Umezipata hapo hizo miwa zangu. Mbona unakuja sasa unasema ati njusi iko ndani, ati njusi iko ndani na kula kuku zako?
Mimi ndafanya Ndaamua kutafuta njusi na ndakata miwa, sitoi miwa yako, ndaikata ibaki hapo na nipate njusi ni uwe.
Wewe utoe kuku hapo, wache njusi Sasa unamaanisha mimi naweza vuka kitu ya kukula kuku zako kwa miwa?
Na hizo njusi zinakaa za babu yako.
Bwana, nyi watu wengine mkinunua kwa heri ndakana mjue mnanunua kwa watu gani. Hapana kuja kwa masharti zenyu mnaanza kukunini.
Acha bwana. Mimi hata nimeenda bwana.
Wewe enda bwana.
Hiyo miwa yako utoe.
Yaani hao wakulisi sijui wanakuanga na shida gani? Mtu amekuja amejipembeleza amenunua shamba anaanza kusema ati mimi nitoe miwa, ati njusi na iko ndani ya miwa. Ai. Wewe kwendeni huko bwana. Nikupata umekata hiyo miwa ndio utajua hujui. Utajua hii ni reserve, hii si town penye ulizaliwa.